Bwana Yesu asifiwe. And I was talking about this part 2 of danger of exposure of satanic altars. Hatari ambazo zinakumulika wewe zinazotokana na madhabahu ya kimapepo ya kishetani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na nikawa ninasema siku moja kwamba katika Mithali Biblia inasema abomoaye ukuta asipoijenga, amen, adui atapita hapo. Kwa mfano mahali hapa pamebomoka, tusipozuia utapata upepo, baridi. Ukikaa pale utasikia baridi yenye inakimbia ndani ya ukuta, inaanza kutokea pale, inapenya. So the enemy sometimes anatakanga apate legality, kila ambacho ata frustrate your life, kila ambacho ata make you to become his appetite. Praise the living God. You know the devil is a spirit and God is a spirit. So God is looking those who are in spirit that are worshiping him. Wale Mungu anatafuta wanaomwabudu katika roho na kweli, na anawatafuta na anawatafuta na atawapata. Naye shetani pia ni roho, anatafuta watu ambao watataka kutimiza mapenzi yake. So kitu shetani atafanya, maana yeye pia ni roho, anatafuta mtu wa mwili, vile Mungu amekutafuta wewe leo hii kwamba uaccomplish mapenzi yake. Bwana Yesu asifiwe. So the devil is roaring like a lion looking something to devour. Anatafuta kitu apate kumeza. Is a roaring lion. Na nikasema simba huwa hakuli matunda. Simba anakula nyama. Sasa wewe wakati shetani anaroa kwako, ananguruma na akupate wewe haujafanyika tunda la roho, wewe ungali nyama, atakutafuna. Bwana Yesu asifiwe. When the Spirit of God is in you, you are no longer the flesh of the enemy. Because now adui anayenguruma huyo simba anatafuta nyama ale, lakini roho wa Mungu akiwa ndani mwako sasa anakosa kukula. Anaangalia, unajua simba haiwezi kula matunda. Simba hata ikiingia kwa matunda haiwezi ikakula. Kwa sababu gani? Simba huwa hali matunda, anakula nini? Lakini kwa matunda unaweza pata nyoka, si ni kweli? Na hata wanyama ndege nini. Lakini simba hata ukimpata pale hawezi akakula. That's why Samson, Bible nasema in the book of Judges, Samsoni alipokuwa anatelemka Timna kwenda kumtafuta bibi yake, akifika katika shamba la matunda, badala simba ikule matunda, iliona nani? Samson. Maana simba haiwezi kula matunda. So when you have the Spirit of God, the devil will not consume you. When you have the power of God, the devil will not consume. That's why the Bible says we need always to pray so that we might not enter into temptation. Because temptations are brought by satanic sites. Eh? Analetwa na mawazo na vitu tunavyoviona. Wakati mtu umekosa vitu fulani, temptations zinaanza kukuja. Ningekuwa na hii, ningekuwa na hii, ningeishi maisha haya. Mambo kama hayo yakija, hapo ndio shetani analetanga zile signs. So katika kitabu cha Maombolezo, mnakumbuka the other time tulikuwa tunasoma, mtu anisomee Maombolezo kuanzia mstari wake wa 4, mstari mdogo, mlango wa 4, mstari mdogo wa 18. Lamentation, in English it's called lamentation. I'm talking about the danger of exposure of satanic altars. Kwa nini madhara ya kimapepo inaweza kukupata? Unajua nimesema mlango usipofungwa Adui wataingia, wezi wataingia, wachawi wataingia. Kuna vitu mingi inaweza pita kwa mlango ikiachwa wazi. Na hata nyumba isipoishiwa na watu, nyoka itakuja ndani, haitajali ati hiyo nyumba ni nzuri, si ni kweli? Yeah, hata wezi wataingia. Sasa hatari ambayo shetani kwa nini anakufuata? There is a legality. Amen. Unaweza kunisomea mwenye amepata? Yeah, Lamentation chapter 4 verse 18, yeah, to 19. Oh, hallelujah.
Lamentation chapter 4, 18 to 19. People stalked us at every step, so we could not walk in our streets. Our end was near, our days were numbered, for our end had come. Our pursuers were swifter than eagles in the sky. They chased us over the mountains and lay in wait for us in the desert.
Amen.
Kwa Kiswahili nayo. Wanatuvizia hatua zetu, hata hatuwezi kwenda katika njia zetu. Mwisho wetu umekaribia, siku zetu zimetimia, maana mwisho wetu umefika. Waliotufuatia ni wepesi kuliko tai za mbinguni. Hao walitufuatia milimani, nao waliotutetea jangwani.
Na Mungu abariki neno lake. Kila mtu kwa hapa kuna kitu inakufuata. Kuna watu hapo hapa kuna vitu zinawafuata. Iwe inakufuata kwa uzuri ama inakufuata kwa ubaya, kuna kitu kinakufuata. Iwe umekosea mtu au hujakosea mtu, kuna kitu kinakufuata. Na Bible inasema waliotufuatia ni nani hawa huwa wanakufuata wewe? Na uliwakosea nini ndio wakufuate? Na una nini yao ndio wakufuate? Wazazi wako walifanya nini ndio wakufuate? Ni nani hawa wanakufuata usiku? Ni nani hawa wanakufuata mchana? Ni nani hawa wanataka ushindwe? Ni nani hawa wanataka ufe? Nani hawa wanakuja hawataki wakuone unaishi vizuri kwa jina la Yesu Kristo. Baba, kuna watu wanatufuata. Baba tusaidie, Mungu wetu tusaidie katika vita hivi. Haleluya. Sema ati walitufuata mlimani. Uko kanisani, mlima ni kanisa, mahali pa maombi. They just chase you. Walitufuata kama jangwani. People go to the prayer mountains there to fast. Try places where you are quiet. Kama vile Yesu alienda kuomba, Roho wa Bwana akamchukua katika Yohana baada ya kubatizwa, akamchukua katika jangwa, alikutana na shetani huko. Niliwaambia kuna siku moja nikasema tuende tufunge. Siku yenye tulienda kufunga tulikuwa na pastor moja anaitwa Shedrack. Ndio mambo yangu ilianza kuwa mabaya sana. Yaani ndio ni kama nilienda nikaamusha shetani, alikuwa amelala. Sasa ndio akasema sasa wacha nikuonyeshe. Na nimetoka kufunga. Sometimes when the enemy is chasing you, whatever you do and whatever you do, and you try even to pray, you try to fast, you try to do, the openings are just, kila kitu imekuwa disengaged. Eh? There's no opening. Oh, every opportunity. Unakosewa tu, hakuna mtu ati ame. Praise the living God. And those are the signs. That there are so many people who have been given up in life. They think maybe some, no, sometimes it's not the way you think. It is the work of God wants to be perfected in you. So you must work this salvation with fear and trembling, because you need to encounter this. It's a story.
You will tell the story how you overcame. You will tell the story how you battled it out. Because those who went ahead of us, like Paul, the father and the founder of the apostolic, when God spoke to him, because we were the Gentiles, we never knew God. And when the Bible says, when Paul started to preach, he passed through so many trials and temptations. So when the enemy is pursuing you, sometimes you need to know that there is something special and unique you are carrying. So it's only you to pray that God to give you the grace so that you can pass that tribulation. Because Jesus himself said, I've not come to the world to bring peace, but to bring chaos. There are so many family members, watu hawaelewani. And you know your family, where you come from. Kuna watu hamupatani kabisa. But you come from one family. Why are you being followed? Walikufuata katika mlima, walikufuata kila mahali ulienda, walikufuata. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wakati adui amekufuata, lazima uelewe signs and dangers and how you have to evade. Hallelujah. So Bible inasema walitufuata mlimani, wakatufuata kanisani, wakatufuata kila mahali. Unakuja kanisani unapata vitu ni mzito. Na ndio unaona watu ambao hawajajua Mungu, mtu anaweza badilisha kanisa 100. Because alifikiria nimekuja kanisa hii iko sawa, akafika hapa badala akabiliana na kitu kidogo tu, nasikia anakuambia anatoroka. Huyo mtu kwanza yeye ndiye atameswa vizuri sana, because shetani anatakanga simba ikitaka kuwinda, simba ikitaka kuwinda ina make sure wild beast mmoja ako peke yake, na tena inaangaliaga mwenye anaenda kama anachechema. When you walk alone, when you separate yourself from the flock, that is how danger you are exposing yourself. So it is good to walk as a team, as a group. Maombi ya Mackenzie inaweza protect chairman wakiombea pamoja. Kama chairman ameshuka, sasa maombi ya Mackenzie itamsaidia. Itakuja wakati mwingine Mackenzie ako down, wakikuja kwa group wakiomba, sasa ya chairman itainua Mackenzie. So the danger of being followed sometimes is your legality you have opened. I heard someone was saying he wanted to sell a house. Then akafika mahali akasema, I love this house, I won't sell it. So people came and offered a lot of money, but this guy refused. Then there is only one guy. He did not have money. Alikuja akamoffer billions of money, lakini hakukuwa na hata shilingi moja. Lakini akamwambia, my friend, now mimi nataka uniuzie tu msumari, yani kamsumari tu kwa hii nyumba yako, kwa hii sitting room, kamsumari tu kidogo niweke tu, yani nitakuwa nakuja tu ninaweka koti yangu hapo, nyumba ni yako. Akamwambia hiyo, akamwambia hiyo nitakuuzia pesa kidogo sana, msumari tu, kainji tu kwa msumari. Akasema sawa. Akakuja akamuuzia hiyo msumari. I'm talking about the legality of the enemy that can make you ufuatwe. Sasa alipomuuzia msumari, huyu anakujanga anawekako koti hapo, anaenda. Si nyumba ni ya huyu. Anakujanga tena anaweka kofia, anaenda. Siku ingine akaua mnyama fulani mwenye ako na harufu sana, na akabeba akakuja akaweka kwa hiyo msumari. Sasa huyu akamwambia, bana, hii nyumba inanuka sana, nataka ukuje utoe hiyo kitu uliweka. Akamwambia, wewe uliniuzia msumari na msumari yangu ndio nimehang hiyo kitu ya nyumba ilinuka mzima, ikabidi huyo jamaa aachilie hiyo nyumba.
Maskini alinunua ama hapana? That is how the enemy is trying to come. Ataweka tu kamsumari kidogo. Usipofunga hiyo kamlango, kahasira, kakudhani dhani vitu na mafikiria fikiria kidogo, mimi nakwambia ni mlango mkubwa huko unafungua. Kuna vitu lazima usome kukaa na watu. Kuna vitu lazima usome kutembea na kundi. Lazima usome kuvumiliana na watu. Nimekosea fulani, bali naweza nikamvumilia. Ndio uwezi ruhusu shetani aweke kamsumari. Haleluya! So watu wengi wanafuatwa kwa sababu the devil has got the legality. Na nikasema shetani ana tabia fulani ya kufuata watu, ni kuleta hiyo kamsumari uweke. Kamsumari kakusema ngoja nitafikiria. Kamsumari kakusema wacha nikae kando nitulie kwanza. Kamsumari kakusema wacha niulize Mungu. Mungu amekupa uzima, amekupa afya, amekupa wewe umwabudu, unamuuliza nini? By the way, Mungu hajapotea. Mimi na wewe ndio tumepotea. Bwana Yesu asifiwe. So we need to be very sensitive in spirit. Na kwa nini shetani anatufuata? Nilisema unapofungua kamwanya mahali, that is how now the entry of the enemy. Biblia inasema Solomoni akasema, nikamatieni wale mbweha wadogo wadogo wanaoharibu mzabibu, because matunda, wewe ni tunda la Roho. Sasa kuna kitu kidogo kinaweza kukuharibia Roho wa Mungu kukaa ndani mwako, anakuondokea. So one day when you pray the Holy Spirit ndio akuongeleshe, mpaka uende ufunge ung'ang'ane sana. Lakini kuna mtu anakula ugali, anakula kila kitu, anasema tu Mungu nisaidie, Bwana nionekanie, na tunda linashuka. Bwana Yesu asifiwe. So kwa nini mtu anaweza kufuatwa na nini ndio tabia, dalili za kufuatwa? Bwana Yesu asifiwe. Wakati unataka kujua mtu huyu anafuatwa, because Bible inasema wanaotufuata wanakimbia mbio kuliko tai wa angani. Yamaanisha unaweza kuwa Europe, unaweza kuwa Europe na kuna mtu anaweza kutuma kitu kutoka Afrika. Amen. Na ikakupata. That's why watu wengine unapata vitu ziko zinatendeka kwa njia yenye hawaelewi, maana kuna mtu mahali. Na ninaomba leo hii chenye kinatumwa kwako kipate kuanguka kwa jina la Yesu. Tunatangaza kila anga ambayo barabara hizo zinapita itekwe nyara katika jina la Yesu. Tunatangaza yale majini inafuata maisha yako, ile madhabahu mabaya, kila roho inakufuata. In the mighty name of Jesus, we are declaring by fire, by power of the Holy Spirit, hizo vitu zianguke mahali ambapo zinapitia hiyo barabara, tuna dismantle in the spiritual realm in the mighty name of Jesus. Holy Ghost. Ati inakufuata. Sometimes ukitaka kujua vitu zinakufuata, the devil, number one, they use dangerous sights. Do you know wewe unaweza ona mtu, unaona kitu ina watu hawaoni. They use dangerous sight. That is a sign of something is following you. That is part 2 of my message, danger of exposure. Number one, they use dangerous sights. Number one, they use snakes. Kuna jamaa tulikuwa na yeye anakuambia bwana, nyoka ndio hii. Sisi tunajaribu kushika mawe, tunatafuta. Anasema ndio hii nyoka, nyoka ndio hii imeingia. Kweli kabisa. Mpaka hata ukiuliza uliza watu wanakuambia kweli nyoka inakuanga. Tunatafuta nyoka, tunatafuta nyoka. Sisi na mafimbo ndio hao tunatafuta nyoka. Anasema ijaenda mbali, iko tu hapa. Aya, kidogo utasikia anakuambia ndio hii, ndio hii, ndio hii, ndio hii. Tunakimbia hapo, sisi hatuioni.
But yeye ndio inamuonekania. If you have ever come such a like sight that something bad, you know, when you see something like that, a snake is poisonous, venom. So it's only appearing to you. That one means whether you have seen it physically or you have seen it in the dreams, a snake wants to bite you. That one is a sign showing something that is not normal is pursuing you, is following you. It wants to expose you into satanic altars. They use dangerous sites, demonic sites, hayawani, something that can not stay with men. When you read in the Bible, in the book of Isaiah, chapter number 13, verse 21, 20 to 21, it talks about things that are not supposed to stay with men. Kuna vitu havitakikani kukaa na watu. Ndio unaona ukienda kama nchi za Kiarabu, wale wamefanya kazi huko wanakuambia ati kuna mwingine alisema ati they call it pet, eh? Kwa Kiingereza dani wanasemaje? Kitu yenye unavuka ndio pet, yaani mnyama. Sasa wao wanavuka hizo nyoka. Niliona mwingine anaosha python, ni kweli? Sasa imagine a python. They use dangerous sight. Huyu mtu mwenye anavuka python, huyu, hii si kitu normal. This is a hidden agenda. Ndio tumesikia wasichana wetu wengine wamepotea, labda mtu alimezwa na python, si ni kweli? Yeah, they can fit human beings. Unasikia tu mtu anaandikanga watu, msichana akienda kwa hiyo nyumba harudi, kumbe watu wanalisha watu python. Inaitwa hayawani. Hayawani ni kitu ambacho haitakikani kuishi na binadamu. Hayawani ni kitu ambacho kinaweza tumwa kikaleta madhara, maana shetani hutumia vitu kama hizo biblically. So they use dangerous sites like snakes, like these animals. Now read for me in the book of Isaiah chapter number 13. Danger of exposure to demonic altars. Isaiah 13 verse 17. Thank you, Lord. Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu nyakati zote. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu wetu, ni Mungu nyakati zote.
Nyakati zote.
Isaiah 13 from verse, anzia verse 20, 20, 19. Anzia 19 quickly. Yeah. Wewe ni Mungu wetu.
Isaiah 13 verse 19.
Yes. Yes.
Na Babeli huwa utukufu wa falme, uzuri wa kiburi cha Wakaldayo, utakuwa kama Sodoma na Gomora, hapo Mungu alipoangamiza.
Yeah.
Hautakalika na watu tena kabisa.
Ngoja, soma tu pole pole. Hautakaliwa. I think ni kaliwa.
Hautakaliwa na watu tena kabisa.
Ehe. Si unasikia? Hii ni kitu ambacho wanasema inakalianga watu. Nasema leo chochote kinachokukalia kwa jina la Yesu kikuachilie.
In the name of Jesus.
Kama ni majini out, kama ni magonjwa out, kama ni mishale ya wanadamu tunasema haitakukalia.
Out. Out. In the name of Jesus.
Nakataa roho ya kukaliwa, roho ya kukukalia.
Katika jina la Yesu.
Isaya anaona, anasema nimeona kitu inakalia watu. Hii kitu sio normal. Wakipima hawaioni. Amen.
Amen.
Hautakaliwa na watu tena. Inua mkono sema sitakaliwa tena na wanadamu, na majini, na uchawi, na magonjwa, na mapepo.
Sitakaliwa tena na wanadamu, na majini, na uchawi, na magonjwa, na mapepo.
Nakataa, nakataa, nakataa.
Nakataa, nakataa, nakataa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Isaya anasema kuna kitu inafuata mtu alafu inamkalia. Naweza kalia ndoa, naweza kalia biashara, naweza kalia kazi. Ya, unatafuta kazi unashindwa. Kumbe kuna mtu amekalia kazi yako, kuna kitu. Maybe ni chura. Walifanya madhabahu wakashika pesa zako wakaweka mahali. Biashara mtu anafanya hawezi akanufaika. Party fighter.
Kwa sababu kuna kitu kimekalia. Kwa jina la Yesu natangaza haitakalia vitu zako tena. Amen.
Amen.
Endelea. They use dangerous sites.
Hautakaliwa na watu tena kabisa, wala watu hawatakaa ndani yake tangu kizazi hata kizazi.
It has been a generation that because they did this to that person, your relative, your brothers, now they want to employ it back to you. Tunakataa kwa jina la Yesu.
Amen.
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 Yaani ilikalia watu katika jamii na wameileta tena mpaka tunataka kusema this one fulani ndiye alikuwa nayo. Hiyo tunakataa kwa jina la Yesu. Amen.
Amen.
Tuna disconnect kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Ati kisasi mpaka kisasi.
Mwarabu hatapiga hema yake huko, wala wachungaji hawatalaza makundi yao huko. Lakini huko watalala hayawani wakali wa nyikani, na nyumba zao zitajaa bundi.
Tosha. Wametaja kwamba wachungaji, wametaja kwamba Mwarabu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu Mwarabu si ni mtu. Na mnakumbuka the other time mlikuwa mnaona wakati wa clashes, hata sio clashes, juzi hapa, na mtaona hata hii 2027 mtaona kuna watu hamtaiba vitu zao. Hiyo supermarket ruka ndani, hiyo kazi itabaki kwa mgongo. Mimi nakwambia haiendi, ama itanyamaza uifikishe Ngong. Na wale ambao mtaiba vitu, sikieni hii gasi utaifikisha Kitengela na Ngong na itakatalia kwa mgongo, sababu hiyo gasi inalindwa na hayawani. Hayawani ni kitu huwezi ona na macho ya kawaida. Na wametaja hayawani hapa, anasema hayawani watakaa huko. Hayawani ni kitu haikai na mwanadamu. Something that does not live by man is not supposed to stay with man. Kwa jina la Yesu Kristo tunakemea kila roho za hayawani, kila roho za hayawani katika familia, kila hayawani aliyetumwa katika nyumba zenu, kila roho za majini, kila roho za uchawi, kila mapaka, kila madhabahu ya giza, piga mikono yako, ambia Bwana nakataa kila roho za hayawani iliyotumwa kwa generation yetu.
In the name of Katika jina la Yesu. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. In the mighty name of Jesus. Katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus, I refuse.
In the mighty name of Jesus.
Nakataa hiyo roho, haitafanya kazi.
Ninakataa katika jina la Yesu.
Tunaivunja, tunaiangusha mamlaka ya giza, kila watu waliotuinukia na ng'ombe za uchawi, madhabahu za uchawi, pepo za uchawi, rikatalabazweke rimayatekelebo, come out, out.
Ninaikataa katika jina la Yesu. In the mighty name of Jesus. Katika jina la Yesu. In the mighty name of Jesus. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la out. Out.
Hayawani ni vitu hazikai na binadamu, na wakataja vitu ambazo nimesema they use dangerous sites. Ni nini hapo inatajwa?
Na nyumba zao zitajaa bundi.
Wakataja ndege mmoja, sijui ni mnyama ama ni ndege. Nani amewahi ona hii kitu? Yaani ukiona hiyo kitu hata sauti yake. Juzi ilikuja kwetu huko sio kibao, nilikuwa naona tu watu na vijiki bwana, yaani usiku, yaani wazee walitoka na mafesti, ilikuwa inagurumia kwa miti hapo. Hey, majirani walitoka tu na mafesti. Nikaona tu chwala. Yaani watu maana hii si ndege. Yaani inakaa sijui inakaa aje. Ni paka bundi. Na unapata mtu amesema ati amevuka bundi. Hii ni hayawani bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ni vitu ambavyo Mungu alisema hizi vitu zipatikane miongoni mwenu. Kama kuna popo mahali anayekalia maisha yako, ninatangaza kwa jina la Yesu. Kama kuna mnyama, kama kuna ndege
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu Kristo.
aliyetumika ili kulaani maisha yako, ili kulaani generation yenu, katika jina la Yesu, roho ya uchawi, ya mapepo, ya mapopo na ndege,
Katika jina la Yesu. In the mighty name of Jesus. Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu Kristo.
kalakatalaba, fire!
Katika fire.
Holy Ghost,
Out.
Fire.
fire!
Fire.
Holy Ghost, fire!
Katika jina La Yesu Kristo.
Fire.
Sasa hiyo ndege usiione imetajwa hapa, sio ndege ya kawaida hiyo. Unaona tu mtu ati this is my pet. What pet? Which pet? Hii ni hayawani. Ehe.
Mbuni watakaa huko na majini watacheza huko.
Mbuni. Nani anajua mbuni? Mbuni ni ndege gani? Ostrich.
Ostrich.
Msione watu wanacheza ngoma za kitamaduni wameweka ostrich. Hawa watu they have some culture fulani demonically. Umesikia hii ni mbuni. Mbuni zinaweza survive kwa desert. Amen. Kaa chini.
Amen.
Mbuni zina survive kwa desert. Inaweza kaa kwa desert. It is used demonically. Those are the parts. Yaani ni ndege yenye hawezi paa. Anakaa mnyama, anakaa ndege. Hiyo owl anakaa mnyama, anakaa ndege. Anaitwa hayawani. Na hapa tunaona kwamba Biblia inasema huyo mbuni pia anaweza tumika katika ulimwengu wa mapepo. They are so much attractive to the satanic realm. So they use such a like sight. Unaweza kuona mtu anakuambia nimeona hii ndege, na ni yeye tu ameona. Nimeona hii. Hata wakati watu walikuwa wanarusha hiyo tukiwa kwa boma huko, mimi sikuiona. But unasikia mama mmoja anasema ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ona imesonga kwa branch nyingine. Lakini sauti tunaisikia. Say, my father, my father.
My Father, my Father.
Every demonic voices, every midnight sound, every midnight voices, every demonic voices, put your hands together.
Every demonic force, every midnight night, every midnight voices, every demonic voice, in the mighty name, katika jina la Yesu, in the mighty name, katika jina la Yesu, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, katika jina la Yesu, in the name of Jesus, in the mighty name of Jesus, out,
Piga mozekete. Tunakataa hizo masauti za usiku wa manane. Kila ndege anayelia usiku wa manane kudestroy maisha yako katika jina la Yesu, katika ulimwengu wa mapepo, come out, na achilia moto katika jina la Yesu.
in the mighty name of Jesus, katika jina la Yesu,
Kila ndege aliyelia akiita jina lako, wakitaja jina lako, haina uwezo. Asubuhi ya leo tunanyamazisha sauti za ndege, sauti za miungu, sauti za mapepo, sauti za majini.
in the mighty name of Jesus, katika jina la Yesu, yes, in the mighty name, katika jina la Yesu, in the mighty name of Jesus, katika jina la Yesu, in the mighty name of Jesus, katika jina la Yesu, fire.
Ila kalabose riba ya kalate ramazi kaloto riba ya kona karibo rikandalaboza, tunakata hiyo kamba kwa jina la Yesu. Holy Ghost. Watu wengine ni kwa sababu wamekuwa, yani unaona tu dangerous sights, hiyo ndege inakuonekania, umekuwa altered to the demonic, hizo feathers za mbuni, mpaka wametaja wenyewe majini. Na wanasema majini, majini ni kitu unaweza ona mtu alikufa, na huyo mtu tena unamuona town aka anapita hivi. Kuna mwingine tulifuata town akapita Tom Mboya. That guy alikufa kitambo, na mimi nilimuona anapita town mpaka nikamfuata. Jamaa anaenda tunaangalia nyuma. Ukitaka kujua huyu mtu ni chini, haangaliangi nyuma. Tena ana cross tu barabara tu anaenda tu, na akaenda kufika tu hapo Hilton na akapotea. Hiyo ni majini bwana. Mtu ameamushwa. Wengine una befriend mtu, wale watu unapata mtu kwa Facebook, watu kumbe alikufa. You are dating a dead person. Unatuma love, unafanya nini, humjui, mmekutana kwa mtandao. Watu wa mitandao tafadhali nawaomba, know the person. You might be dating someone who is dead. Hiyo ni jini. Jini inaweza mpaka ikakuja. Mama mmoja alikuwa anaongea akisema kule Kapsabet alikutana na kijana mmoja ni Mluya. Sasa chenye alisema ya mwisho ndio nisiende sana. Alisema this man wakati wamekuwa katika hali hiyo si mtu wa normal. But alikuwa anakuja anamsaidia, anampatia pesa, anafanya kila kitu, hata watoto anampelekea shule. Kufuatilia mpaka Kakamega kule kwao, na walikuwa wanaishi Kapsabet. Huyu ni Mkikuyu. Alikuta kijana alikufa 5 years ago.
Na wakati alifika kwa hiyo boma tu, na kijana akamuonekania. Akamwambia, nani alikuambia ukuje hapa? Maana aliulizia ulizia, ako na ID kila kitu. Jamaa anaenda tu kazi kama wanaume wengine, anarudi. Na aongeangi na watu. Na akiingia kwa nyumba atokangi. Anaingiaga mpaka bedroom. Aongeangi hata na watoto wa huyu mama. Dangerous sides. Kuna vitu viko vinatendeka katika ulimwengu wa kiroho, lakini huwezi kuvijua mpaka uanze kuambia Roho Mtakatifu akupe what we call discernment spirit. And that's why kuna watu nimekwambia, unaweza kufikiria mtu huyu ako na roho wa Mungu. Bible inasema sipimeni hizo roho. Roho wa Mungu ni wa kunyenyekea, ananga bright, anakuwa control. Mbona mimi nikiwa baba yako ukiniambia kitu na kusikiza? It means I have the spirit of God. Lakini kuna mtu kakitu kadogo hata ukitaka kumrekebisha anakuambia hapana. Yeye anaonanga makosa, hawezi ona ya kwake. That person is very dangerous. Something is pursuing this person. So they use dangerous sites. Hiyo ndege anakuambia korofa ikianguka hivi, yeye ndiye alikuwa wa kwanza akaona vile ishuka. Gari ikienda kuanguka. Anakuambia, yani anaonanga tu dangerous sites. Hivyo vile huyo alipeleka panga akikata huyo kichwa, alikuwa pale akaona, yeye ndiye anashuhudia, anasema alipeleka hiyo panga hivi. Yeye ndiye aliona, watu wengine hawakuona. Sema Bwana Yesu, kila mlango wa legality wa adui uliofunguliwa kwamba nione vitu vibaya, ninafunga kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu, kila mlango wa legality uliofunguliwa nione vitu vibaya
Funga hiyo mlango, funga hiyo milango ya vitu vibaya, funga hiyo milango ya majini, funga hiyo milango ya mapepo, funga hiyo milango ya uganga, funga hiyo milango ya majini.
Yesu, in the mighty name, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, in the mighty name,
Hiyo majini Baba tunaifunga, tunafunga hiyo milango ya wachawi wanaotuita kwa vioo, kila mirrors za demonic, demonic mirrors, demonic altars, demonic pots, in the name of Jesus, we dismantle, we destroy, we paralyze, we break them down, render them powerless, break it, break it, break it, break it, break it.
katika jina la Yesu, the name of katika in the mighty name, katika jina la Yesu, in the name of Jesus, katika jina la Yesu, in the name of Jesus, katika in the name of Jesus, katika jina la Yesu, in the name of Jesus, katika jina la Yesu, in the name of Jesus, katika jina la Yesu,
Tunazivunja kwa jina la Yesu kila nyungu za uchawi, kila nyungu.
in the name of Jesus.
Ndio unaona watu wengine usiku hata hawalali, maana kuna mtungi. Mika 3:3 anasema anaweza kukuingiza kwa mtungi. Unasikia tu usiku mtu mwili ni moto na kuna baridi, anakuambia mimi nalala uchi. Mwili akanapigwa kwa mtungi mahali. Mika 3:3 anasema watatuweka ndani ya mitungi. Sasa mwili inakuwa tu moto, kuna baridi vile iko hivi, na usiku hajifuniki. Ukimgusa hivi unafikiri ni ukimwakia maji. Those are the things of demonic exposure. You have been exposed to these satanic altars. There is something that is connected to you. The body becomes so, ama inakuwa baridi sana, ama inakuwa moto sana. Temperature yako inabadilika kwa sababu someone somewhere is following you. May God pursue them. May God caught up with them in Jesus' name. Mika 3:3 anasema aje? Mika 3:3. Mo Micah. Wewe ni Mungu wetu we.
Mika 3:3. Who eat my people flesh, strip off their skin, and break their bones in pieces.
Yeah.
Who
They eat people's flesh. They break people's bones. You know, there is, when you want to put stew, ukitaka kupiga mboga, si unaifanya nini? Unaikatakata. Yeah, you break it. Hata kama ni nyama, suna. So they can break you spiritually.
They can break your bones, they can break your hands, can break, so you become weak. There are people that you have been broken. But I speak the word of prophetic. Whoever has broken your body, may the Lord rescue you in Jesus' name.
Amen.
They eat people's flesh. They cannot eat you as you think, but spiritually they have eaten you, because when they mention your name and call your name and put that pot on fire and call your name, they are cooking you. They are eating you. Hallelujah.
Amen.
Another one is when you dream I say the dead relatives. Someone died long ago and you are dreaming someone who is dead. Then you are dreaming that person. That one is a sign of something is following you. The Bible says there is no communication between the dead and the living. Wakati unaotaota watu ambao walienda mbele yako, lazima ujue kwamba kuna kitu kinakufuata. So they can use your dead relatives. There's a time I was dreaming my late brother. He was coming, talking to me, no, so nicely. I started just to become weak, and then I was like giving up in every life. I felt like life is no good on my side. I was, Yani kila kitu nilikuwa nasikia tu, I'm giving up. I'm giving up. I'm giving up. Because I was dreaming this guy. So I came to realize even the guy himself, he was not the one. Someone had gone to the demonic altars to raise this man so that when he talks to me, I will hear. You know, when your relatives comes and he died, he talks to you. You will have to listen because that is your person. Praise the living God.
Amen.
Yeah. So you need to be very careful. Whom are you giving your ear to? And whom are you trying to listen? What type of the dreams are you living? I say they use dangerous signs. What kind of the dreams are you dreaming? You dream a dead person and it's your relative. They are bringing the close person you know, so that you will have to have the communication. Today, I disconnect anyone who died in your life, in your family members.
Amen.
If there is any person who died, any person who died in your family, whether he died poison, whether he died whatever diseases, I am discommunicating you in the mighty name of Jesus.
Amen.
Every name that you are named from your relatives, from your ancestors people, in the mighty name of Jesus, put your hands together in the mighty name of Jesus. Cleanse your name, disconnect your name from every sickness, powers of darkness, every false finding spirit.
Katika jina la Yesu. In the mighty name of Jesus.
Ninaachilia na disconnect jina ya Masinde, ya Wekesa, ya Jeremiah, ya Festus, ninaiondoa kwa mikono watu waliokufa ambayo waliniita mimi kwa jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Katika jina la Yesu. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Katika jina la Yesu.
Nitateseka, sitahangaika.
In the name of Jesus.
Ninakataa majina walionipea kwa maisha yangu, jina la shida, jina la kuhangaika, jina la mikosi, kwa jina la Yesu. Come out! Come out!
Out.
Come out!
Out.
Come out!
Out.
Come out!
Out. Out.
They can name you a name ianze kukutatiza. A dead relative. They can give you a name ianze kusumbua watoto wako. A dead person. Anataka achinjiwe ng'ombe, anataka afanyiwe nini. That's why it's good sometimes you wake up in the midnight, then you soak your name in the blood of Jesus. You disconnected the names. People who died that were not good. People who are appearing to you. They want you to die premature death. The sickness that is not normal. Something coming up. You go to the doctor, they are not diagnosing what is eating you. Today we say, die in Jesus' name.
Amen.
That's why when we say it's demonic, it's something that has been diagnosed and it's not giving the result. I think it's not normal.
It is distracting you from moving to your destiny. You get married here, you get a good person, you are loyal to that person, then you are just left like that. Something, it is distracting you. The Bible says in the book of Ezekiel chapter 16 verse 4 that you need to be disconnected from the umbilical cord of your generation. Sometimes, you go to the bar, our sisters who are there, they are very beautiful. Very beautiful. Hata ukimnunulia nyumba Nyayo na mwekee gari na maid, mimi nakwambia ataachana na hiyo, ataruka mpaka. Utampata tu kwa bar akana sikwenda, unashangaa. Wakipiga picha wanaambia bwana uko ng'ambo, angalia. Wanafikiri mtu kulala tu vile wewe unalalanga kwa nyumba na bwana ako mbali. Usifikiri hiyo ni gharama kubwa umefanya bwana. Kuna watu hawezi wakakaa hapo. Lakini huyu mtu hawezi kuwa anajijua kwa sababu jina alilopewa ni wale watu ambao pia walikuwa kwa hiyo njia. So sio kupenda kwa mtu. That's why usiwe rahisi ukanyoshea mtu kidole na ukamcharge. God will come against you. You need to pray for that person. Kitambo sikuwa naelewa. Hata mtu akimuona amevaa pipeline, amevaa nguo nusu uchi. Yeah. Malaya nayo wanasumbua. Hakuna, that's our sisters. Those are our sisters. Those are our sisters and brothers. Pray for them. They don't know. You know, when you don't have the spirit in you, you will not. Mtu akiondolewa na roho wa Mungu ndani mwake anakuwa kama mnyama. Ng'ombe inaonanga kama haijavaa nguo, inajua. So mtu asipokuwa na roho wa Mungu anakuwa naked, spiritually naked. They use dangerous sites, dead relatives. They named you after the aunt who never lived a better life, never knew God. Named you somebody who never had a good life in marriage, can pursue you. Named you a person who never had one wife. When you get married, you just settle down. If it won't happen to you, it will happen to another person, to a wife. Sasa mpaka separation italazimika, hata kama umeokoka, mpaka kakitu katatokea, muachane tena uoe mwingine. Sasa si utakuwa umeingia polygamy. Sio kupenda kwa mtu. So such a things they happen. Ama umekaa hivi unasikia, kumbe alikuwa anangoja tu ukioa hivi na wanaleta mtoto. Sasa hiyo wewe umejifanya holy than thou mpaka tumekupikia harusi hapa kubwa. Sasa kama mwanamke hajaokoka ajui Mungu, sema mimi sikai hapa, na yeye pia anaenda na mimba ingine. Sasa huyu ameleta mtoto hapa, kuna mimba imeenda na mwingine. Sasa inabidi utakaa hivi tena utaoa watatu. Sasa utakuwa na watu. Ndio unaona Yesu alifupisha akasema huko mbinguni hakuna hiyo, hii ni mambo ya hapa, because alijua watu kama sisi maybe kama tungefika mbinguni waseme wanawake ya Masinde, ungepata watu ni 20. Kwa sababu unaweza shindwa. Nikiwa kijana nilikuwa na girlfriend 10. 10 Mackenzie, sijaokoka. Nikienda kufanya circumcision upewe mmoja. Ukitoka hapo umeacha mtoto, uende mahali pengine. That's why we need the grace of God. So that when the grace is sufficient, God anakusaidia kuondokea hiyo shida. May the grace of God be sufficient in your life. May the grace of God heal your life. May the grace of God protect your life. We need the grace of God. Just need the grace.
There is a lady was calling me yesterday. She got married from a very prominent family. And she was telling me, I don't know what I have done. Because this guy just comes and abuses me. I'm fed up with this marriage. I'm going. Very prominent home. When I tried to inquire to her, and then she told me, it's not her. She said, the aunt they named after her had an issue also. So it's something that has pursued her. And that aunt died without a child. And they named this. And that's why I'm saying the naming also is very, very sensitive. You remember when John the Baptist, Elizabeth gave birth, and when his father Zechariah was in the temple and he was burning incense. So when the angel was trying to pass the message, he tried to argue. Then he was told, you will not talk until this thing happened. So when Zechariah came and John was born, the Bible says they wanted to name him after the name of his father. Then they refused. It is good sometimes we deal with our names. So the devil can use the sides of the names of our ancestors. And I've said again, dreaming, funny dreams. Eh? Eh? Watu wenye mnaota ndoto mbaya mbaya. Yaani unaota simba, kuna mtu hapa anakuambia simba ilinifukuza, mwingine anakuambia ndovu, mwingine anakuambia nilikuwa ninaota niko kwa mlima juu, alafu unaona uko chini. Mpaka unasikia kama umeanguka kutoka. Umewahi ota ati? Yaani uko hapa umelala hivi kwa kitanda, alafu unaona uko chini. Mpaka unasikia mtu anaanguka kutoka kwa bed because anaona uko. Ama uko kwa mlima, yaani unaona, unajua ukiota ndoto kama hizo, dangerous sights. Mimi nakwambia mtu kama huyo kama anaondoka, nasikianga tu anaondokanga, aidha gari imemkonga, pikipiki, ama alianguka tu chini na akafanya nini? Ati alianguka tu. Because ukianguka kutoka hapa kwa ndoto, kweli niambie, ukianguka kweli tutakupata? Ama uanguke kutoka kwa ghorofa? Mtu mwenye huwa anaota ndoto, ukisikia mtu siku nyingine amekwambia nimeota nimeanguka kutoka juu na huko chini ilikuwa pono, huyo mtu omba na yeye haraka haraka, because kitu yenye itamhit mara moja tu. Sema Bwana Yesu, kila ndoto ya kuota kuanguka kwa milima nakataa kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu, kila ndoto kuanguka kwa milima nakataa kwa jina la Yesu.
Bwana akuondolee kila ndoto mbaya kwa jina la Yesu. Amen. Naota ndovu, unaota eh? Ati unaota, kuna mwingine anakuambia niliota mahindi ilikuwa mzuri, ati hiyo mahindi ikakuja paka ikatoa maua, paka ikaanza kuweka mahindi, si ni kweli? Alafu upepo ikakuja ikafagia mahindi yote ikainama, na huko kwa ndoto. Hiyo ni roho ya hasara. Mimi nakwambia unafanyanga tu miaka yako inaenda rudi hasara peke yake. Mtu akikuuliza na wewe umefanyako nini? Mwambie atakusabulia shida zenye ametatua, lakini faida yenye ameleta hakuna. Atakwambia fulani alipokufa nilichukua loan nikafanya hivi, nikafanya hivi, mimi ndio nilifanya hivi. Yaani vitu za hasara, lakini faida hakuna. Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu,
Inua mikono yako, sema Bwana Yesu, kila roho ya hasara nakataa kwa miaka yangu.
Bwana Yesu, kila roho ya hasara nakataa kwa miaka yangu katika jina kila roho ya hasara ninakataa kwa miaka yangu, chochote
Piga mikono yako, kila roho ya hasara kwa jina la Yesu. Chochote kinakula maisha yako na kuleta hasara, ndoto ya hasara, maisha ya hasara, miaka ya hasara, kazi ya hasara, hesabu ya hasara, in the name of Jesus ninakataa.
ninakataa, ninakataa,
Kwa jina la Yesu, simama kwa miguu yako, ambia Bwana, nina disconnect, miaka yangu haitakuliwa, uhai wangu haitakuliwa, kazi yangu haitakuliwa.
Ninakataa katika jina la Yesu.
Piga mikono yako, ambia Bwana, nakataa hasara kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. Katika jina la Yesu.
Vitu vinavyonifunga, vitu vinavyoniangusha na kunirudisha nyuma, miaka nenda rudi, ninakataa.
In the mighty name of Jesus. Katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu.
Come out. Nakata hiyo kamba, nakata uchawi, nakata umasikini, nakata laana, nakata damu, damu ya ukoo, majina walionipa, majina kwa maisha, ndoto kwa maisha, kwa jina la Yesu.
Ninakataa katika jina la Yesu. Ninaikataa. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. Ninaikataa. I refuse in the name of Jesus. Katika jina la Yesu. In the mighty name of Jesus.
Kuota kuanguka, kuota simba, kuota madhabahu, kuota kila miti katika pori, hakuna njia mahali ambapo Bwana naenda nikikwama, nasimama Bwana, najishuku riba rikandalaboze riba ya torete ramazaka ya toria rikandalaboza.
Ninaikataa, naikataa. Katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. Ninakataa. In the mighty name of Jesus. Katika jina la Yesu. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Katika jina la Yesu.
We paralyze, we disconnect, we dismantle, we uproot whatever is not yours.
Katika jina la Yesu. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Katika jina la Yesu.
Be uprooted now, be dismantled.
In the mighty name of Jesus.
That house of touch, that house of wicked, that shrine holding your destiny, holding your life, holding your destiny, holding your marriage, in the name of Jesus, I break it up.
The mighty name. Katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Ninakataa. Katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu.
Hiyo nyungu ya uchawi in the house of the shrine, house of the wicked men, those who mention your name in the altars of demonic powers of darkness, every forces, arabazekete, kila mapepo za mapopo, kila roho za ndege, kila ndoko rabozia, kila roho za angani, hayawani wakali, kila simba rebazia loto rabazia kateria ramazaka labosha, kwa jina la Yesu tunakataa Bwana, haitafanya kazi watu waliokuinukia pasipo na sababu, kwa jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus. Katika jina la Yesu. In the mighty name of Jesus. Katika jina la Yesu. In the mighty name of Jesus. Katika jina la Yesu. Ninakataa. Katika jina la Yesu. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Katika jina la Yesu. In the mighty name of Jesus. Katika jina la Yesu. Yes, Lord. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Yes, Lord.
Wale ambao Bwana wanatafuta maisha yako, kwa jina la Yesu natangaza moto, naangusha sasa, navunja hiyo nira, navunja hiyo madhabahu, naangusha Baba, kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. Katika jina la
Come out! Every time hayawani wanakufuata, miaka inakuliwa, miaka inarudishwa nyuma, maana hayawani wanakufuata. Tumesikia hayawani ni majini, vitu ambavyo havistahili kuishi. Wengine nyumba zenu, ukiingia kwa nyumba unakosa amani sababu hayawani ametumwa. During the night you lack peace. During the night you can't sleep. It is because something has pursued you. Oh Lord, I disconnect that thing in Jesus' name.
In the mighty.
Raise your hand and say, my Father, my Father, every demonic, whatever monitoring me, every monitoring spirit, monitoring spirit, die, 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 die.
My Father, my Father. Every demon, whatever monitoring, every monitoring spirit, die, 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 die.
The spirits monitor you. They don't want good things to happen in your life. Always bad things. May God rescue you. Have you ever seen someone? Kila kitu inakuongozanga tu kwa kitu kibaya peke yake. Nothing good at all. Something is behind you. Kuna hayawani inakufuata tu. Inakufuata tu. Maana wamesema hiyo kitu inakufuata inaenda mbio kuliko tai angani. Hizo tai zinazokufuata zianguke kwa jina la Yesu.
Amen.
Oh, Mungu aangushe hizo ndege. May the Lord make them fall down in Jesus' name.
Amen.
Asikose hiyo mabawa, asitafika. Sema haitafika. Wale wanaenda na pikipiki kupeleka jina yako hawatafika.
Haitafika.
Sema hawatafika kwa jina la Yesu.
Hawatafika. Kama Bwana Yesu, njia zao ziwe telezi, hawatafika.
Sema Bwana Yesu, na njia zao ziwe telezi, hawatafika. Wanaonifuatia maisha yao hawatafika.
Wanaonifuatia maisha yao hawatafika.
Walipenda kulaani, hiyo laana iwarudie.
Walipenda kulaani, hiyo laana iwarudie.
Walipenda kunifunga, wafungwe wenyewe.
Penda kunifunga,
Kwa jina la Yesu, waliopenda kuniroka, uchawi wakamate, mashimo yao waingie wenyewe kwa jina la Yesu.
The mighty name waliopenda uchawi wa mashimo yao yaibiwe kwa jina waliosema la wakitoa watoto iwarudie wenyewe
Waliosema laana wakitoa nguo kwa watoto wangu iwarudie mwenyewe. We reverse hayo magonjwa, hiyo uchawi, hiyo mapepo, hiyo hayawani ikarudi back to the sender, back to the sender, irudi mahali ilitoka kwa jina la Yesu.
katika jina la Yesu. I reverse it. I reverse it. I reverse it.
Tunarudisha, tunaangusha, tunavunja nira zao, tunabomoa madhabahu yao, mahali walituingiza, wakatulalisha, wakatuweka makaburini.
Ninarudisha Bwana, ninarudisha Bwana, I rebuke it katika jina la Yesu. In the name of katika jina la Yesu. Yes, in the name of Jesus.
Kila ufalme wa giza, ndoto mbaya Baba, waliotusukumia usiku wa manane, tukakosa amani, tukakosa maisha, tukakosa furaha, kwa jina la Yesu haitatushika.
Katika jina la Yesu. In the name, katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. In the mighty name of Jesus. Katika jina la Yesu. Yes. In the mighty name of Jesus.
Tunakata Bwana kila kitovu waliotumia watu wetu wa jamii waliokufa, madhabahu hayo na makaburi waliotuitia ndani ya vioo, tunapasua kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. In the mighty name. Katika jina la Yesu. In the mighty name. Katika jina la Yesu.
Hiyo uchawi, hiyo mafundo ikachomeke.
Yes. In the mighty name. Katika fire.
Fire! Holy Ghost!
Fire.
Mtu anafanyia mtoto wa mtu ni kama yeye hana watoto. Pia anasema watu hawa hawananga huruma. Na ingine unajua ni chakula walitupea. Especially Mungu asaidie watoto wenu wakiwa werefu, Mungu awalinde. Na hakuna mtoto anasaliwanga mjinga. Bali mtoto akaenda akakula. I remember my sister walikosana na mama yangu. Mama yangu alikosana na shangazi. Sababu shangazi hataki kujukumika kukaa kwa ndoa yake ili atunze watoto. Sasa yeye anasukumia mama yangu. Mama yangu akasema kila mtu akae na watoto wake. Sasa kuanzia pale shangazi akasema unajifanya wewe unasomesha Kamusinga kazi, wacha tuone. Alitangulia siku ya mnaitanga aje ya kwenda kuona watoto, visiting day, akaenda akapea dada yangu mandazi. My sister alipokula hiyo mandazi, ile walikuwa wanasoma mpaka form 6 ya zamani. My sister alipokula mandazi, hivyo ndivyo alisneak na hivyo ndio aliolewa akiacha sanduku Kamusinga Girls. Sema watoto wangu, kila ulimi na mipango ya adui waliowapangia haitawapata kwa jina la Yesu.
Watoto wangu, kila ulimi mipango ya adui waliowapanga haitawapata kwa jina la Yesu.
Tunatangaza moto kila meza mbaya wanaokupangia tunaangusha, tunapindua hiyo meza ya wachawi, meza ya waganga tunapindua meza ya uganga, meza ya laana, meza ya shida, meza ya umasikini, meza ya chakula iliyopangwa, hiyo sumu, hiyo mitego, fire, chomeka kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. In the mighty name of Jesus. Katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. In the name fire. Katika jina la Yesu.
It is in the Bible. Read for me in the book of Ezekiel chapter number 13. So that you know very well. It's good to train your children not to eat anything. Mtoto hata akiwa anasikia njaa, mwambie nikikupata umekula kwa wenyewe, kama sijakupea ruhusa. Hata akiitiwa akuli. Na inawezekana. That's why mnaonanga saa zingine tunasema tupee watoto wetu chakula ambayo imepikiwa kanisani. Hiyo chakula tunakuanga tumeiombea. Ndio mtoto wako akipewa na andasi na hata jirani hawezi kula. Ezekiel 13 from verse 17. Kuanzia 17. Sikia. Naweza keti. Dangers of exposure.
Ezekiel 13:17.
Yes.
Na wewe mwanadamu, kaza uso wako juu ya binti za watu wako.
Kuna watu wanakazanga macho juu ya watoto ya watu, juu ya binti za watu. Akatoto ni kerevu sana. Akatoto kalikuwa namba ngapi? Mtu anauliza mtoto wako, ulikuwa namba ngapi? Mimi naulizanga wako. Kuna watu wakajua namba ya mtoto wako. Kuna watu wakajua performance ya kazi yako. It's only you and your God. And that's why shida yenu, kuna mtu anajua mshahara yako yenye unapata na Mungu mwenyewe hata hujai mpe. Si ndio chema? Kama utoangi fungu la 10, alafu naambia mtu mwingine napatanga 30,000 na Mungu hapa juu.
Wacha watakulima, Mungu hawezi kukusaidia. Atakusaidiaje? Wewe umejiexpose kwa satani. And that's why unaona sometimes tunasema leta watoto tuwaweke wapi. So kuna watu wanakazanga tu macho. Aliolewa, bwana yake anafanya kazi gani? Anafanyanga nini? Wanakaza uso. Haleluya. Leo Mungu aangushe wanaokaza uso juu yako kwa jina la Yesu.
Amen. Ukatabiri juu yao useme, Bwana Mungu asema hivi, ole wake wanawake wale washonao hirizi katika viungo vyote vya mikono,
Anasema wanawake wako wakikaza uso na wako na irizi. Mimi nakwambia si kila mtu ni mzuri. Watu wengi wanatumia hirizi katika ndoa, katika kazi, katika biashara. Mimi nilikuwa soja, mahali nilikuwa nafanya kazi. Mtu anaenda kwa choo unamuona, kwa sababu sisi tunaruhusiwa kukaa kwa CCTV. Mwanaume mzima anatoa nguo, unafikiri haka anaoga. Unaona mtu anaanza kuchipaka vitu akifanya hivi, sijui nikutaja majina za watu. Na unajua haogopi na huko ni kazini, kwa sababu CCTV unamuona kabisa. Mpaka unaenda unaangalia, unaona tu mwanya, siku na mianya, unaona jina haka anafanya ma wrestling hapo. Sio si ati mtu haka anaoga. Mtu haka anafanya somersaults, PE, na tuko kazini. So kuna watu wanaishi kwa sababu ya hizo irizi. Amen. So si kila mtu unaweza kufikiria ni mzuri. No. Kuna watu wako kanisani lakini hawataki kuacha irizi zao. Kuna watu wako katika kazi lakini wanatumia irizi. Kuna watu wako katika ndoa lakini wanatumia irizi. So anasema kuna watu wanakaza uso katika watoto wa watu, pindi za watu, ndoa za watu, kwa sababu wako wanatumia hirizi.
wawekao leso juu ya vichwa vya kila kimo.
Watu hawa wenyewe ukiwaona wako maridadi sana. Leso ni kushuka vizuri, leso ni kitambaa, hata inaweza andikwa Kisima Women of Purpose. Bali huyo mtu ni mchawi. Ameweka kitambaa. Kama ni ya dini zingine imewekwa mpaka wanaandika huku. Bali hawa watu wanakuambia. Kuna jamaa mmoja ameniambia juzi hataenda kanisa fulani, nikamuuliza ni nini? Akasema watchman chenye aliona mvua ilikuwa inanyesha, hii mvua ya upepo. Sema mvua ya upepo.
Mvua ya upepo.
Sasa si watchman anakaanga kwa gate. Watchman anaona pastor anaenda kwa kanisa kila jioni na ni dini. Huyo pastor apigwangi transfer. Unajua kuna makanisa za dini upigi transfer, si ni kweli? Sisi ya kiroho ndio unaweza kaa tu mahali niko hapa. But ya dini ikikuwa dini unaambiwa, unatolewa hapo, unapelekwa hata Soweto. So mnajua hivyo. So huyu hata ujaribu kumpiga transfer apikiki, kumbe ako na mambo. Sasa watchman upepo ilipofurusha yeye huko kwa kanyumba kake ka usoja, na akasema acha niashe sigara nisimame kando nikivuta. Akakimbia kwa ukuta ya church. Si akasema acha nizime juu harufu itaingilia pastor akichapa maombi. So kitu ikamwambia si uchungulie kwa ndani hivi. Na mnasemanga macho haina nini? Na ni pastor mwanamke. Mimi nakwambia huyo soja aliniambia mimi siwezi enda kanisa, wacha tu niende nichomeke. Niambia kwanza, aliniambia wewe ni pastor. Asema usikue kama mwenye niliona. Na akasema aliacha kazi ya usoja na hakuwa anaingia, lakini ilibidi atoke kwa sababu alifikiria kama mtu anaweza fanya hivyo kwa kanisa, si hata bibi anaweza kunitoa. Sasa yeye akichungulia hivi, na ni mama ametoa nguo zote na akanajifurutia wapi? Kwa madhabahu. Wakileta barua ya kutaka kumpiga transfer, wanaiahirishanga tu. Tunakataa watu wa irizi kwa jina la Yesu. Sema kila irizi iliyonishika mimi inachomeka.
Kila iliyonishika inachomeka.
Fire!
Fire.
Fire.
Holy Ghost, kila
Fire.
Fire.
In the name.
irizi kwa ndoa, kwa maisha, kwa afya ichomeke
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Transfer haiendi. Mnaweza laumu mtu. Unaona tu mtu amekataa Kitu fulani hataki kubadilika. Ama unaanza biashara, kumbe mtu ameleta irizi ameitupa pale. Sema ishindwe kwa jina la Yesu.
Ishindwe kwa jina la Yesu.
Ehe.
Ili wawinde roho za watu. Je, mtaziwinda roho za watu wangu na kuzihifadhi hai roho zenyu wenyewe?
Hii kitu wanatumia kuwinda roho za watu. Hawatajali ati wewe ni pastor. Watakuwinda tu. Hawatajali ati wewe sijui ni mama kanisa. Utawindwa. Hawatajali. There are people they will not care when they are doing those things. They will not care because they are exposed to satanic and they are in the church. They are not outside. Praise the living God. May God expose your enemy. May God expose your enemy. May God expose your enemy. Whoever has tied your life, may God expose them in Jesus' name. Hallelujah. Wengine mko mnateseka ni kwa sababu somebody tied you. Sasa kuna watu wengine huwezi fungwa kama huna conduct. Si ni kweli? Ninamaanisha conduct, they know you and they have your things. It's easily. That's a conduct. That's why wakati unapeananga, mumeenda kwa matanga, unaanza kupeana peana kaseni yako manguo ovyo ovyo. Hadi hii inakutosha. Ombea hiyo nguo ndio mpe. Watu wengine hawataenda kuvaa hiyo nguo. Ukifika Nairobi, Maina anasema nilioa nyanya mzee. Na vile huko tu hivi. Mimi nakwambia watakukataa. Sababu nguo ilienda haikuvaliwa kwa uzuri. Some certain marriages zinaisha tu kwa sababu ya vitu kama hizo. Unashindwa what happened. Ukiulizia hata unakosa kupata jibu. It is because hirizi ilifanya nini? Nasema kila hirizi ambayo imeshika maisha yako mahali popote, tunatuma neno la Mungu kwa jina la Yesu. Haleluya.
Nanyi mmenajisi kati ya watu wangu kwa ajili ya makonzi ya sayari na vipande vya mikate,
Kwa ajili ya makonzi ya shairi, mabaki ya mikate. Angalia penye Rona amekalia, chukua hiyo mabaki. Mabaki, makonzi, it is remains. Kuna jamaa tulienda na yeye mahali, akasema hawa watu ni wachawi. Shosh, tukakula kuku. Mimi nikaona akachukua mifupa yake akaweka kwa mfuko. Nilicheka. Nilisema, nyinyi mjawahi ona. Oh, yaani mimi ndio nilijua peke yake. Mimi tu nilijua. Nilicheka kutoka mahali tulikuwa mpaka Nairobi. Nikamwambia sisi tuko na Mungu hatutakufa bwana. Akasema mimi naogopa hao watu nawajua. Mabaki. That's why wachanga kukula kula mahali penye ujui. Na mtu akitaka kumaliza mtoto wako atafanya sherehe na ampe chakula. Makonzi ya shairi. Watu wengine walikamatiwa kwa chakula. Wazee wengine tulipotea kwa sababu walitukamatia kwa chakula. Wakapika nyama, wakakamua nguo, wakaweka ndani. Mzee akapotea kwake, akakataa familia. Kiona watoto wake hataki kusaidia na ako na pesa. Makonzi ya shairi. Shika tumbo lako, sema Bwana Yesu. Sema kwa sauti, Bwana Yesu, kila chochote nilikula katika madhabahu ya uchawi, kila uganga walionilisha usiku wa manane, ndoto ya kukula, come out, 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 come out. Ombea watoto wako. Watoto wakienda shule, omba tumbo zao. Ambia watoto, Mungu linda watoto wangu wasikule chakula. Hakuna mwanaume anaweza taka kuharibu awache watoto wake wateseke.
Ukiona mwanaume ameacha watoto wake wanateseka na yule mwanamke anakaa na yeye, huyo mwanamke anaweza kuwa amefanyia huyu mtu kitu. A good man hawezi acha watoto wake, atatembea na wao. A good woman hawezi tupa watoto wake. Mshaona mtu ako kwa familia lakini anasaidia watu wa nje, eh? Sema eh? Na anakataa kusaidia watu wa familia shoshi. Huyo mtu alilishwa kitu na wale walingoja asome, nyinyi msomeshe mmalize, watamuitia tu chakula, akikula, akikuja anapiga gari anaenda huko. Hata ulie useme oh, mniandike, hakuna, hakuna. Nilimeshuhudia mpaka kwa familia zetu, mtu anakataa. So Mungu akusaidie usikuwe mtu wa kukula kula ovyo ovyo mahali hujui. Vijana mabashes, mnachapa mabashi, pigeni bashi yenu ambayo mnajuana. Mtu wa nje asikuingize kwa bashi yenye hujui. Fanya bashi kama kanisa, nyinyi wenyewe mnajuana, maana utaongeza substance ndani. There are areas you go and eat. Whatever you are carrying, you transfer back. Anasema wanawinda roho za watu wakitumia nini? Wanatumia nini? Makonzi ya shairi na mikate.
Konzi na vipande vya mkate ili kuzuia roho
Kiswahili. Kuna kitu moja nilijifunza Kiswahili, nilikuanga sawa sana. Rudia hiyo neno.
Mtaziwinda roho za watu wangu na kuzihifadhi hai roho zenyu wenyewe, nanyi mmenajisi kati ya watu wangu kwa ajili ya makonzi ya shayiri na vipande vya mkate, ili kuzuia roho za watu ambao
Kuziua. Sio kuziua. Tukio. Nadhani miwani ndio ina.
ili kuziua roho za watu ambao hawaipasi kufa.
Yes. Haipaswi kufa. Yaani mtu ndio daktari kwenu na ndio mmoja ndiye anasaidia hiyo familia na wanaua. Hamjawahi ona hiyo? Mtu mwenye anasaidianga familia na ni kamoja tu ndio kanaokoa jamii, ndio wanaroka. Haleluya! Mtu mwenye taa inawaka, mtu mwenye anajaribu kuonyesha taa katika nyumba, huyo ndiye wanashika. Tunatangaza kwa jina la Yesu, yeyote aliyeshika taa ya boma yenu, ya nyumba yenu, in the mighty name of Jesus, simama kwa miguu katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Katika
Baba, tunatangaza mtu aliyeshika taa ya nyumba yetu, taa ya boma yetu, taa ya kanisa hili, taa ya maisha, taa ya kazi, taa ya biashara, kwa jina la Yesu tunatangaza moto. Piga mikono yako, ambia Bwana, walioshika taa katika nyumba yetu, taa ya maisha, taa ya kazi ya mikono, kwa jina la Yesu tunakata hiyo kamba, tunaharibu, tunabomoa, tunaharibu kila uchawi walioshika nyota katika nyumba zetu, wazaliwa wa kwanza, wazaliwa wa pili, wazaliwa wa tatu, kwa jina la Yesu natangaza moto. Yeyusha Baba, yeyusha Baba, haribu Baba, bomoa Baba, vunja hiyo nira ivunjike, hiyo uchawi ichomeke kwa jina la Yesu, kwa uzao wa tumbo la mama yangu, kwa uzao wa tumbo la baba yangu, kwa jina la Yesu ninabomoa. Come out! Keti chini. Some of you, you are struggling because kuna mtu aliwinda na wewe ndiyo taa ya boma yenu. Sasa wakaangalia, wakatafuta na hiyo hayawani, wakasema ni huyu, huyu ndio taa ya hii boma. That's why when God is raising you in a family, Chepkwony, you need to be very careful. Kati Mungu anakuinua na kamlango kanaonekana, is like you are the better person at least kuliko mandugu zako. You need to cut yourself very sensitive because now you are exposing danger to the demonic altars. Wanaanza kusema, nani huyu anajenga hii kanyumba? Nani huyu anataka kubadilisha mji huu? Hallelujah. So they destroy people.
Na wakiona wewe ni kaiti kukula, watakujia kwa ndoto. Wangapi hapa wanaotanga wako wanakula nyama zimechinjwa, wanakukujia kwa ndoto. Sasa hata nakuombea katika ndoto zako usikuwe rahisi kukula chakula. Mchele inakuja unalamba, nini unakuja unalamba. Unaamka asubuhi memory yako imekuwa. Kwanza watu wakikula usiku katika ndoto wanakuanga so violent. Kama ni mama anaamkia tu mzee, unaamka unashinda nini wewe? Mama anakuwa violent ama mzee anakuwa violent. Ukiona mtu anaamka asubuhi na anaanza kisirani, huyu mtu amelishwa usiku. Night caterers imekula huyu mtu. Watu ambao mnakula usiku katika ndoto, night caterers wamekulisha. Ukikula usiku katika ndoto unakosanga amani, unaanza kugonjeka magonjwa. Hata unasikia tu mtu alilala juu jana, tumeachana vizuri. Kwambia apostle, nimeamka mwili sio yangu. Kwa sababu gani? Amelishwa, aliota. Ezekieli anasema mnalisha watu wangu kwa kutumia hiyo irisi. Lakini Bwana amesema nini? Nitawanyang'anya kila irisi ambayo mnafunga watu wangu. Haleluya! Kila irisi ambayo mnatumia kufunga watu wangu, Bwana atafanya nini? Atawanyang'anya. Inua mikono, sema Bwana Yesu, tunawapokonya kila irisi, tunawanyang'anya kila irisi wanayotumia kutufinya, kuturoka kwa jina la Yesu. Hiyo irisi ya uchawi Baba inachomeka. Hiyo irisi iliyotufunga, hiyo irisi katika maisha, hiyo irisi kwa jina la Yesu inachomeka, inachomeka kila irisi. Holy Ghost. Watu wengine ni kukula, tulikula tukalishwa vitu vibaya. Kuna ndoa za watu zilivunjika kwa sababu kuna watu ya watu wenu wengine walilishwa vitu wakasahau, watu wakakosa kujielewa. Mtoto alikuwa mzuri shule, baada ya kulishwa akabadilika. And that's why sometimes I insist, leta watoto tuwaweke wakfu. Kuna comfort peke yake wakati ambapo Mungu akikuinua, you come to the altar to dedicate yourself. Hakuna mtu alitaka kuharibika kwa hii dunia. Hakuna. It is because of exposure on these altars. That's why ukiwa na kitu kizuri lazima ukifiche, na utakificha wapi? Only to Jesus. Maana ukienda kwa mganga ufiche, that one will caught up again with you for some years. Na mwingine alienda akaambiwa, unataka tu mzee asiongee na asitoke kwa hii boma. Na mzee alikuwa bank manager. Kaweka dawa akaoga. Mzee kuoga hawezi toka kwa mlango. Sasa mzee akiona mnakuja hivi, tukienda kumuombea alikuwa anakimbia mpaka kwa kitanda chini. Ati ametuona sisi ni maaskari tunakuja. A whole bank manager tulimtoa chini ya kitanda. Tukiomba tukimaliza chairman, speed yenye anarudi mpaka kwa kitanda. Na ni bank manager mzima. That is the danger of going to the demonics. But when you pray, you remain steadfast. Then you know how to rebuild and dedicate yourself to God. I was telling people here, sometimes when God ana open mlango, unakuja peke yako, unasema, now God, I'm dedicating myself. Because your salvation belongs to you alone. Na siwezi nikarudi nikakulazimisha. Hiyo ni yako, vile unataka nyumba yako ikuwe na watoto wako. Ndio naona Ana aliambia mzee, mimi na huyu mtoto wangu mmoja tu nimepata. Kuna vile nataka nijipeleke mbele ya Bwana. Wacha kuongojea mpaka uambiwe kama uko na 2,000 kimbia hapa. That's not That one umeambiwa my friend. Hiyo ni sadaka unapeleka. Hii inatakananga unaenda peke yako Mackenzie na umeibeba bila kukuambia, bila kukupikia bei. Wacha ya kupikiwa bei. Mwenye wa 3,000 akimbia hapo, unaona unakimbia. Mimi utangoja sitasema, lakini tumia akili. Hiyo ya bei iko na kiwango. Which means usipotoa 10,000 bado haipandi, lakini yenye unakuja pasipo kusukumwa mbele ya Mungu unaweza toa 100 na ikafanya kazi. That's a secret. Hii ya bei iko na limit. Which means mwenye atatoa 100,000 ndio asonge hapo kaneema. Lakini hii ya Masinde haina limit. Kuja vile ulivyo, useme Mungu leo hii najipeleka kwako. Unaweza toa 10 bob akasikia. It's a secret. Hivyo ndio mimi nahubiri kama mtumishi wako. Mimi siendangi na kiwango. Sasa ukanichukulia kwa sababu sikuambii, ukaona huyu ni kama haelewi. Si ati sielewi. Ni hivyo ndivyo Mungu aliniita. Maana mimi najua Mungu mwenye huwa anamwabudu hana kiwango, huwezi mnunua. Amen. Sema Bwana Yesu. Inua mkono, sema Bwana Yesu, unilinde uhai wangu kwa jina la Yesu. Na maombi nataka tuombe na nyinyi hapa. Simameni kwa miguu. Saidia hiyo Bible, nifungulie Zaburi 109 hapa. Zaburi 109. Nataka tuombe, nyinyi msiwekeni tu vitabu zenu chini. I want to pray. I want you to come. In the spirit that wale watu ambao Jumamosi nilikuwa nimetangaza nikasema kila Jumamosi watu tujaribu tufike hapa. Tafadhali, this is a serious note. Tupatikane Jumamosi hapa jioni. Whether umechoka, whether umefanya nini, tupatikane hapa Jumamosi. Saidie. I want you to repeat this after me. Inua mikono yako, funga macho na utoe sauti yako, sababu hii ni ombi yako. Sema, E Mungu, kwa sifa zangu usinyamaze, kwa maana wamenifumbulia kinywa, kinywa cha mtu asiye haki, cha hila, wamesema nami kwa ulimi wa uongo, naam, kwa maneno ya chuki wamenizunguka, wamepigana nami bure.
Ee Mungu, kwa sifa zangu usinyamaze, kwa maana wamenifungulia kinywa cha mtu asiye haki, cha hila, wamesema nami kwa ulimi wa uongo, naam, kwa maneno ya chuki wamenizunguka, wamepigana nami badala ya upendo wangu wao hunishtaki, ijapokuwa niliwaombea, wamenichukuza mabaya badala ya mema, na chuki badala ya upendo wangu.
Badala ya upendo wangu wao hunishtaki, ijapokuwa niliwaombea, wamenichukuza mabaya badala ya mema, na chuki badala ya upendo wangu. Weke mtu mkorofi juu yake, mshtaki asimame mkono wake wa kuume.
Weka mtu mkorofi juu yake, ushtaki, asimame mkono wako wa kiume.
Katika kuhukumiwa ataonekana hana haki, na sala yake itadhaniwa kuwa ni dhambi.
Katika kuhukumiwa ataonekana hana haki, na sala yake itatazamiwa kuwa ni dhambi.
Siku zake na ziwe chache, usimamizi wake na atwae mtu mwingine, wanawe wawe yatima, na mkewe awe mjane.
Siku zake na ziwe chache, usimamizi wake na atwae mtu mwingine, wanawe wawe yatima, na mkewe awe mjane.
Kutanga na watange, wanawe na kuomba, watafute chakula, bali na mahame, mdai na anase vitu vyake vyote, wageni na wateke mapato yake, asiwe na mtu wa kumfanyia fadhili, wala mtu wa kuwahurumia.
Kutana na wanawe na kuomba, watafute bali na mahame, mdai na anase vitu vyake wageni na wateke, mapato yake, asiwe na wa kumfanyia wala kuwahurumia.
Yatima wake, wazao wake waangamizwe na jina lao likafutwe katika kisasi cha pili.
Yatima wake, wazao wake waangamizwe, na jina lao likafutwe katika kizazi cha pili.
Uovu wa baba zake kumbukwe mbele za Bwana, na dhambi ya mamaye isifutwe.
Wakwenda kukumbuka mbele za Bwana, na dhambi ya mama isifutwe.
Baba, katika jina la Yesu,
Asante Bwana.
watu walisimama kinyume kwa ajili ya watoto wako, wakiwapiga, wakiwafunga, wakiwakejeli, wakiwatafuta katika uchawi, katika miungu pasipo na sababu, wakiwateka, wakiwazungukia, wakiwarushia mishale katika jina la Yesu.
Oh Lord. In the name of Jesus. Katika
Baba, nainua mkono kama nabii wako katika jina la Yesu, kama kuhani, kwa neno lako, kwa neema yako, kuanzia leo Bwana uwatetee, Bwana uwapiganie, Bwana uwajaze, Bwana uwafunike, asionekane adui kwao atakayewalemea, atakayewapiga, atakayewanasa, atakayewaweka chini kwa jina la Yesu. Wale ambao wanawaendea katika ulimwengu wa kimapepo, wa kiuchawi, kwa jina la Yesu, wakitaja majina yao, wakiwasukumia magonjwa ya kimapepo, iwarudie, iwakamate wenyewe.
In the mighty name
Mlango waliowafungulia mizimu Bwana, waliowatumia Bwana, ikawarudie katika jina la Yesu.
katika jina la Yesu. In the mighty name of Jesus. Katika jina la Yesu. In the mighty name.
Bwana uwatetee, Bwana uwapiganie, Bwana uwafunike, Bwana uwainue, Bwana uwatangulie, hawatahangaika, hawatashindwa.
Yes, Lord. Asante. Yes.
Bwana wafunike kwa damu ya Yesu. Hawa ni watoto wako ndani ya kanisa hili, Bwana uwazingire. Naomba rehema, naomba kibali katika jina la Yesu. Lord, we adore you. Lord, I bless your name. Lord, I worship you. Waliotaka ukufe hautakufa kwa jina la Yesu. Nimesema inua mikono juu. That prayer is very powerful. It's not a joke. Inua mikono juu. It's a sign of surrender. You are only depending on God. Katika jina la Yesu. Waliokutafuta na chochote walichokutakia, Bwana akutetee. Wengine mlilaaniwa katika familia yenu wakitaja majina mabaya, Bwana akufungue kwa jina la Yesu. Bwana afungue nyumba yenu katika jina la Yesu.
In the mighty name.
Every hidden sin, every hidden curses, every operation into the demonic realm operating against your life in the altars of demonic, I paralyze, I break it, has no authority, Lord, in the mighty name of Jesus, in the name of Jesus. Release fire, Lord.
In the name of Jesus.
May the Lord anoint you.
Thank you, Lord.
May the Lord anoint your life. May the grace of God be upon your life. You have struggled for long. You have passed so many pain and tribulation. May the Lord assign angels in your life. Father, thank you. Father, thank you.
Thank you.
Father, thank you.
Thank you, Jesus.
Father, thank you.
Thank you, Jesus.
Father, thank you. Father, thank you. Father, thank you. Father, thank you. Every danger and spirit of manipulation, come out! Mighty name of Jesus. Spirit of delay, spirit of bitterness and hatred. Watu wanakuchukia bure, unaonewa bure pasipo na sababu. Hiyo roho, come out! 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 Ikuachilie Katika jina la Yesu.
The name of Jesus.
Out! Come out! Spirit of delay haitaonekana kwako kwa jina la Yesu. Out! The mighty name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Every pain, whatever is monitoring your life from today, disappear. It's not part of your life.
Yes, Lord.
Devil, you are a liar. You came to kill, steal and destroy. To this, naweka msimamo, hautaendelea hapa. It's the temple of the living God. You will soar high, create opportunity in your life. Out! Mighty name of Jesus. Every spirit, whatever causes your rule, hautahangaika kwa jina la Yesu. Kile chochote kinakuhangaisha, the name of Jesus. Walisema utaenda kuwapigia magoti, razaka ya talabosho, walioharibu maisha yako, out! The mighty name of Jesus. Every demonic illness, come out! Loose! Toka kwake. Jina kila roho, hakuna chochote kitakuiba wewe. In the name of Jesus, a new altar. May God arise. Mungu akurudishie vitu zako zilizochukuliwa.
Yes. Asante Bwana.
In the name of Jesus.
Thank you, Lord.
Akurejeshe. Bwana akurejeshe. Bwana afungue mlango mpya.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Yes, Lord.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
The mighty name of Jesus.
Yes.
The name of Jesus. Whatever was taken away, no weapon. Hautapoteza chochote. Vitu zako ni zako.
Yes, Lord.
Adui hatakula. Bwana atakuinua, atakulinda. Waliochimba mashimo kinyume, wakitacha maisha yako, Bwana amekutetea. Utasimama tena na nyumba yako. In Jesus' name. May the Lord arise.
Yes.
The enemy will never die. You will arise.
Yes, Lord.
Vile umekuwa mwaminifu kwa kazi ya Mungu, Bwana akuinue na akubariki katika maisha yako.
Yes. Asante Bwana. Thank you, Lord.
Fungue milango mipya.
Yes, Lord.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
Nyosha mikono miwili mbele. Nyosha mbele. Baba, nabariki maisha yake. Nabariki mikono hiyo.
Asante.
Mwingine Bwana unaomba pesa. Weka mikono vizuri, ni kama unaomba kitu. Nyosha mikono. Natabiria hiyo mikono ishike vitu vizuri.
Yes.
Mikono hiyo, pokea pesa.
Asante.
Pokea mashamba.
Yes.
Pokea kazi.
Yes, Lord.
Pokea uponyaji.
Yes.
Pokea afya. Pokea watu wa maana.
Yes.
Pokea watu wa baraka.
Yes, Lord.
Bwana akuinue. Kila aibu ambayo mikono hiyo imeshika haitashika tena.
In the name of katika jina la Yesu.
Naondoa kila roho ya hasara kwa mikono hiyo kwa jina la Yesu.
Yes. In the name of Jesus.
Bwana akutetee.
Asante Bwana.
Bwana akuinue kwa jina la Yesu.
Yes, Lord. Yes.
Baba, ni asante, maana wewe ni Mungu.
Asante.
Sifa na utukufu ni zako. Kwa jina la Yesu naomba na kuamini, mtu aseme amina.
Amen.
Piga Yesu makofi mazuri.
Asante Bwana.
Piga Yesu makofi. Hallelujah.
Amen.